Alioleta mfumo achia, gusa, achia, twende kwao. Ule ni mchezo wa hatari kwa sababu mashabiki jana tulikuwa tunaimba gusa, achia, twende kwao, na wale wachezaji walikuwa wanasikia. Ina maana wanaposikia ule mpira wao sasa wakiupata wanaachia, kama tunavyosema sisi mdomoni, anaachia na yeye anasogea. Kama umeliona lile goli amefunga Aziz Ki, gusa, achia, nenda kwao, yani hilo umeenda. Alafu wale wachezaji wa Kongo wameenda wamechoka, yani hata mguu haunyanyuki, mpaka yule Aziz Ki anauchukua mpira anageuka. Angalia kitendo cha kugeuka, mpira umeupokea kwa mbele afu anageuka, anamchambua kipa. Yani wale tayari wameshachoka. Na mfumo huu watu wengi wataumia sana katika ukanda bara la Afrika. Kwa hapa ndani hatuhesabii. Hapa ndani watafungwa 5, 6, 8, 12. Hasa hizi timu ndogo. Huyu aliozoea goli 5 anafunga goli 5 kila siku, huyu atapigwa goli 7, huyu Simba sababu ndo mzoefu wa kufunga goli 5 na Yanga. Huyu atapigwa goli 6. Tunashukuru kwa hilo.
Tena umelalamika sana, anasema nyie pale mmepiga, yaani mmepigwa bomu mchwali pale, hamna kitu.
Kwa sababu TP Mazembe kwa mtu mwenye akili timamu aliyotimia akili hawezi kusema ile ni munchwali, kwa sababu wale wamechukua kombe la klabu bingwa nahisi kama mara 5, wale ni magiant. Ina maana Yanga amecheza na timu ngumu, hata Yanga yenyewe ni timu ngumu, kwa sababu TP Mazembe huwezi kumuondoa katika timu bora bara la Afrika. Sio ya kutaja mashabiki, wa kutaja kafu, sababu Simba wao wanajitajia wenyewe, tuna waandishi wao wameshawapa vibahasha na wanaandika tu kwenye mitandao Simba nafasi ya ngapi? Ile sio wanaandika kafu wenyewe.
Sio kafu inaandika.
Wale sio kafu, wale ni wahuni tu ambao ni wachambuzi hawa watoto wadogo waliozaliwa mwaka na 2000 ndo anaandika pale kwenye simu, bwana Simba yupo nafasi ya, kumbe hata hayupo, kwa sababu wewe uweze kushika nafasi ya 5 ya 6 bara la Afrika alafu unaenda kucheza ligi ndogo ya shirikisho. Ni kitu ambacho kiwezekana. Sasa unapozungumzia timu kubwa ndo kama vile TP Mazembe, Yanga Afrika, Mamelodi. Kama jana uliangalia Mamelodi, huo ndio mpira wa kubwa. Hata dunia imeangalia. Jana lile goli aliyofunga Mzize, lile goli lilifungwa mwaka 75 na mchezaji mmoja wa Manchester walikuwa anacheza na Everton. Sasa hivi yule mchezaji amefariki, alikuwa anaitwa George Best. Alipiga goli kama lile pale. Lile ni goli la kizungu. Sasa Simba wanaposema kuwa tumepiga bomu munchwali, maskini yoyote huwa ana mambo ya majungu majungu, ndio maana maskini wengi wataenda motoni kwa ajili ya uchawa na mambo ya ovyo ovyo. Unaona bwana, kwa sababu wanakuwa sio watu wa kweli. Unaona, na matajiri wana nafasi kubwa ya kwenda peponi kwa sababu vitu vyao ambao wanafanya kwa weledi, wanafanya kwa haki, kuongea vizuri, lakini hawa mashabiki wa Simba wamekuwa kama machawa. Alafu hata vile mimi nawaonya hawa wachambuzi wasichambue mpira kwa ajili ya ugali. Kusema timu fulani itanipa ugali. Wachambue mpira kama kazi yao na kama taaluma. Leo hivi kocha wa Yanga amekuja, unasema ana CV ndogo. Yule sio kocha. Yule hata mwezi wa 12 afiki.
Hali Christmas hapo.
Hali Krismasi, angalia haya mabalaa yanayotokea. Katika ligi hajapoteza, anapiga 4-5. Ligi ya mabingwa bara la Afrika ndo ameshaanza, anapiga goli 4, goli 3. Mazembe amekaa goli 3, afu mpira mkubwa ambao katika ukanda wa Afrika hakuna timu ambayo inacheza mpira kama ule. Ule mpira mkubwa. Endapo Yanga ataingia robo hiyo fainali moja kwa moja, mna kumzuia kwa sababu sijaona timu kama ile pale. Ule mpira ni mkubwa mno. Ule mpira ni mkubwa Ule mpira ni mkubwa, na vile vile kama nilivyosema tunamshukuru mama kuhamasisha timu. Kwa sababu ligi ya Tanzania ilishakufa hii. Ilikuwa kama ligi ya Kenya, mashabiki wachache uwanjani. Ndio maana hata Simba alichukua kombe mara 4 lakini hajapewa zawadi yoyote. Alikuwa anapewa kopo tu lile basi. Hajapewa kombe, hajapewa chochote. Lakini alipokuja mama mpira ameshaufufua. Sasa hivi watu wanaenda viwanjani, uhamasishaji mkubwa. Hata mimi mwenyewe naenda uwanjani sasa hivi. Mechi zote za Yanga na ziwai, ziwe za ndani, klabu bingwa bara la Afrika, naenda kwa sababu uchumi umekaa vizuri na hadi vile naahidi huyu tena hana upendeleo. Amesema timu yoyote iwe Simba iwe Mtibwa, hata inacheza ligi ya klabu bingwa, hakuna ubaguzi kusema huyu ni mpe pesa mlango wa nyuma, hapana. Tena Mheshimiwa Msigwa ile pesa anachukua ikiwa kwenye manailoni. Yule jamaa Mungu ambariki. Angekuwa watu wengine wangedokoa, lakini yeye anaifikisha kama ilivyo. Milioni 5 ya mama. Kama jana Yanga wamepata milioni 15 kama ilivyo.
Ule ndio uhamasishaji, kwa sababu mama anataka vijana wawe na pesa. Kwa sababu leo Mzize akipata ile milioni 10, sasa amefunga magoli mawili, akipata milioni 10 anakuja kunywa juisi huku, anaenda kununua kitu fulani, ile ndio mzunguko wa hela unavyokuja. Ina maana yale ndio maendeleo. Sasa mama kuweka zile milioni 5, ile ni hamasa vijana wapate hela kama unavyoona, na vijana wengine watakuwa na uchungu kucheza mpira, wawe kama Mzize na wao wapate pesa. Kwa hilo mama mimi namshukuru, amefanya jambo zuri.
Konde Boy,
Na ndo tenge tumepata uhuru. Hakuna timu yoyote ya Tanzania iliyoingia finali tenge huko tulikotoka, ni Yanga peke yake. Baada ya kuja mama akaufufua mpira Yanga tukafika finali, hakuna anaobisha.
Simba hajawahi kufika finali?
Simba alifika finali kombe la Masudi Abiola. Mimi mwenyewe nilikuwepo uwanjani mwaka 92 nikiwa na miaka 18. Nilifika uwanjani, sio kombe la kafu, lile liliandika kapu kapu, sio kafu. Nisikilize vizuri, kapu kapu. Kulikuwa kombe la mabingwa bara la kombe la mabingwa bara la Afrika, kulikuwa kombe la washindi, alafu kulikuwa kombe la mwanasiasa Masudi Abiola, alikuwa mwanasiasa Nigeria, alafu ana hela, ndo akaanzisha lile kapu kapu. Na zilikuwa timu 8, na timu 8, katika timu 8 zile timu 2 zilishuka daraja. Lakini hawa watoto waliozaliwa mwaka na 2000 wanadanganywa kuwa Simba alicheza kombe la kafu. Lile sio kombe la kafu. Kombe la kafu bingwa alikuwa Zamaleki. Al Ahly ndo alichukua ligi ya mabingwa Afrika. Kombe la Masudi Abiola kapu kapu alichukua Stella Abidjan ya Ivory Coast. Baada Simba alipopigwa hapa goli ngapi zile? Alipigwa goli 2. Goli la kwanza lilifungwa dakika 18 na Boni Zozo. Masato alipigwa chenga, akasubiri akapigwa kanzu, Momeja akatishwa, akapigwa goli, akakata kufuata mpira kwenye nyavu. Wakati mimi nipo mji huu na naangalia mpira pale Dar es Salaam. Sasa mimi nimezaliwa Pwani, Mtwara na Dar es Salaam sio mbali. Huu ni mtaa tu. Nilikuja kuangalia mechi, nilipanda meli ya MV Maendeleo. Nikaja kuangalia mechi ya Simba, kombe la Masudi Abiola. Lakini kombe kubwa la CAF ndo Yanga timu ya kwanza kucheza, sio Simba. Hajafika huko, hajafika kabisa, wasidanganye watu, huko hajafika. Sasa hilo kwa kweli tunashukuru mama akaupandisha mpira, tupo juu. Na mimi ninachokwambia swala lingine, kwa sababu watu wengi wa Yanga hawajui, bila mama sisi tusingefika finali kombe la CAF, na tusingefika robo, tusingefika hata kwenye makundi, kwa sababu tulikuwa tunafanyiwa filigisu mpaka kwenye ligi. Sisi tulishasauliwa kupangwa ligi, wakatuambia tulishawasahau bwana, kumbe wapo. Filigisu hizo kwa tunaongea, lakini kaja mama, si unaona Yanga anavyopiga watu, anapigwa TP Mazembe, timu kubwa katika ukanda wa bara la Afrika. Jana dunia imeshangaa Mazembe anapigwa goli 3 na Yanga Afrika. Sio jambo dogo hilo, ni jambo kubwa sana.
Naam, Konde Boy, nataka tuzungumze kuhusiana jana, kabla nyie hamjapata goli, baada ya wale kuwatanguliza ile goli la penalti, vipi pressure ilikuwa vipi, na mkiwa tayari wale wameshaidiwa kupewa kila goli milioni 100?
Katumbi anacheza na wakati, alishajua hana uwezo wa kushinda, kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kucheza na Yanga yeye gusa achia wewe ukapata ushindi, kwa sababu watu muda wote wapo ndani ya boksi na hao watu wana njaa, hawachezi ndani ya 18, wapo ndani ya boksi. Ina maana Katumbi alifuatilia michezo ya ligi ya ndani, akafuatilia kwenye mazoezi, kwa sababu ukichelewesha mpira unapigwa faini katika mshahara wako unakatwa. Akaangalia akaona Mazembe haichomoki, ngoja ni asingetoka. Mimi walipofunga lile goli moja Mazembe, nilishajua ili goli narudi na tunashinda goli 3. Tusingeshinda goli 4. Zile goli 3 sisi tumeondoka nazo tumeweka mifukoni. Tunajua Mazembe tayari ameshafungwa kutegemeana na mpira jinsi Yanga wanavyocheza. Tulishajua hata tumeshawamaliza. Tulishawamaliza tu kabla mpira hujachezwa, kwa sababu tunaangalia mfumo wa wale TP Mazembe na sisi tuna kasi kubwa sana. Yaani Yanga hii mimi naifananisha na timu moja hii Bayern Munich, ile huku kunatokea Ribery, huku kunatokea Robben. Watu wapumziki muda wote ulime huu. Unamuona huyu kocha sasa hivi wachambuzi wa mjadili wapo kimya. Walikuwa na mdharau. Usidharau wazungu, wao sio wametutawala. Mtu aliyokutawala wewe usisimame sehemu kuongea maneno ya jeuri. Angalia aibu sasa hivi wachambuzi wanapata aibu. Aibu kubwa, wanadhalilika. Kama mtu aliyokunyamavya kala mwenyewe, sasa utaongea nini sasa?
Wanasema Mjerumani anaitwa Side.
Eti Mjerumani Side. Mjerumani yoyote ana uwezo wa kuitwa Saidi. Mjerumani yoyote ana uwezo wa kuitwa Saidi. Hilo ni jina tu. Sasa angalia aibu ambao wanaipata sasa hivi hawa wachambuzi. Ni aibu kubwa, wanajizalilisha. Ndio maana nimesema wachambue mpira, wasichambue kwa ajili ya ugali. Wachambue mpira, wasichambue kwa ajili.
Wachambuzi walisema kwamba Yanga wawe makini sana kuhusiana, kuna mchezaji mmoja anaitwa Oscar Kwamba huyu ni hatari sana, lakini tumeona jana aliminywa na Kibwana Shomari, hakuonekana kabisa mpaka akatolewa uwanjani. Unamzungumziaje Kibwana Shomari, namna ambavyo aliweza kumdhibiti yule nyota ambaye alikuwa anaonekana kuwa hatari zaidi kuliko wachezaji wengine wote?
Kwani Oscar huyu ni yupi? Yule mwandishi wa habari anatoka Tabora au Oscar gani?
Oscar huyu yuko TP Mazembe.
Yule Oscar sawa tu na yule mchambuzi yule nani yule Mnyamwezi anatoka Tabora. Hana madhara yoyote. Si umeona kashikwa? Yule alishikwa tu. Kwa sababu Kibwana ni kijana katili, ni mtu mfupi lakini ana roho mbaya. Yule Kibwana ana roho mbaya, hajatembea huyo Oscar mwenyewe hajatembea. Mimi nilipokuwa nafikiri wachambuzi wanasema wamchunge Oscar, nilikuwa nafikiri kama Oscar huyu mwandishi wa habari, kumbe ndo yeye anatoka TP Mazembe. Sasa mchezaji kwa mchezaji Ulaya anaitwa Oscar. Hakuna mchezaji Ulaya anaitwa Oscar, labda huyu mwandishi wa habari. Alidhibitiwa. Alidhibitiwa mwanzo mwisho, hata cross moja hajapiga na hata shuti moja hajapiga. Hiyo ndo Yanga Afrika imesharudi.
Pacome tunaona tena naye anazidi kuwa moto zaidi. Hali yake ni kama imerudi tena.
Pacome yule tunaweza kumuita Zidane wa Yanga. Zizou wa Yanga. Yule jamaa ana uwezo mkubwa. Yule jamaa ana uwezo mkubwa sana kuchezea mpira. Mimi nilikuwa nashangaa walikuwa namfananisha sijui na mchezaji gani wa Simba, sijui anaitwa Debola, sijui nani. Hawa watu mimi nilikuwa naona kama wana akili. We mtu kama Pacome unamfananisha na Debola? Ha? Pacome ni mchezaji mkubwa ambaye mwenye uwezo. Yule ana uwezo kucheza Ulaya. Lakini sisi Yanga wazungu tumewazidi kipesa, ndio maana hawajampata yule mchezaji. Tumemchukua sisi kwa sababu sisi sasa hivi Yanga tuna uchumi mkubwa hapa Afrika. Tuna uchumi mkubwa sana.
Naam. Kwa hiyo lile pia la Sidi Lamovic kwamba gusa achia twende kwao limelipa.
Ule mfumo gusa achia twende kwao kwenye boksi, ule mfumo umelipa. Lakini mimi nawashauri viongozi wa Simba, ile kauli ya nani ubwela inaitwa nini? Ubaya ubwela, ile kauli ifutwe.
Kwa nini?
Ile kauli ni ya wizi, kwa sababu maana ya ubaya ubwela, Simba wale mashabiki wameipokea vibaya, kwa sababu maana ya ubaya ubwela wao sasa ndio wanaenda kung'oa viti, wakati vile viti sisi tumelipa kodi, serikali wakapanga bajeti, wakachukua fungu, wakapeleka uwanjani hela nyingi, wakawachukua mainjinia, watu waliosoma, kwa sababu wanaojenga pale uwanja wa Taifa sio mtu tu fundi kutoka mtaani, wale mainjinia ambao wameenda shule wanalipwa hela nyingi. Serikali wamechukua hela wamewekeza pale uwanjani, alafu hawa watu wa Simba wanaenda kung'oa viti. Hii kwa sababu gani? Hawa watu waliong'oa viti, asiendi shambani kwa mama yake akaenda kung'oa muogo, akakata mahindi, akakata mikorosho, kama mama yake ana mikorosho akakata mikorosho, akaenda akaharibu mali za wazazi wake, anaharibu mali za umma. Kwa sababu gani? Kwa sababu mali ya umma sio mali ya mtu mmoja, ni mali ya watu wote wanaishi katika nchi ile, wenye uraia wa Tanzania. Ile mali na wahusu wao. Simba wanaenda kung'oa kwa sababu gani? Wasiende kung'oa mali za wazazi wao, kang'oa mahindi, matikiti, wakaenda kung'oa, wanaenda kuharibu mali za umma. Mimi nashangaa mpaka leo wale watu hawajakamatwa. Wale ilibidi wakamatwe, wafikishwe mahakamani kwa sababu wameharibu vitu vya umma. Kwa sababu wewe mtu mwenye akili timamu, kiti kimekustiri, umekaa, alafu unageuka unaking'oa, wewe kweli una akili? Hauna akili, kwa sababu kitu wewe umekikalia, alafu unageuka unaking'oa, unakitupa. Ndio maana ya ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela asili yake ni jeuri. Ukiona kitu cha serikali unavunja. Ndio mashabiki wa Simba wamepokea hivyo, wamevunja viti. Wanaleta ujanja ujanja, magoli ya ovyo ovyo wanayapata. Ule ndio maana ya ubaya ubwela. Ndio maana mimi nikashauri ili neno la slogan la ubaya ubwela wangeliondoa wakaleta slogan nyingine. Kwa sababu kuna watu pale pale baadhi ya Simba, sio watu wote, kuna mashabiki wengine akili zao sio mzuri, wamepokea neno la ubaya ubwela ni uhalifu, ndio maana wanang'oa viti. Wewe leo unang'oa viti 250, unafikiri injinia atarudia kujenga bure? Lazima tena uchukue hela uwalipe wale mainjinia wajenge. Ina maana serikali inaingia shoti, wananchi wanaingia shoti na walipa kodi wanaingia shoti. Ina maana wale waliong'oa viti wale hakuna hata mmoja wale wanaolipa kodi. Wale wanaishi tu mchini bila kulipa kodi. Wangekuwa wanajielewa wasingeng'oa vile viti. Mimi swala la kung'oa viti mimi limeniuma mpaka leo. Nashangaa wale watu bado hawajachukuliwa sheria, wanachekewa tu, na wale TFF nao wanachekewa tu, alafu tunasikia wao waliovunja ni Waarabu. Yaani Mwarabu atoke kula aje kuvunja kiti hapo?
Mimi lile swala kwa kweli limenikera sana la kuvunja viti.
Sawa Konde Boy. Bwana, lakini pamoja kwamba mmeshinda na kupata point tatu muhimu, lakini bado kwa upande wenu wa kufuzu bado kuna ukakasi mkubwa sana, kwa sababu inahitaji kwanza mfanye maombi ili Al Hilal aweze kushinda. Vipi kama Al Hilal atafungwa na nyie pointi mlizonazo sasa hivi, mnaona bado mnao nafasi ya kuweza kufuzu kwenda katika hatua robo finali?
Maombi hakatazwi mtu. Maombi ni kitu muhimu kwa kila mtu yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili ya kumuomba. Sio vibaya kumuomba. Kumuomba ni kitu sahihi kinachofanyika, kuomba dua na kufanya jambo lolote ili wakatazwe mtu yoyote. Sababu tunaomuomba tumuombi shetani, tunamuomba Mwenyezi Mungu. Sababu kitu chochote tukimuomba Mwenyezi Mungu.